E bana, ni aje vipi, shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama, ni temu ya maokoto maokoto, tunaokota baba kupitia YouTube ya East Africa TV, na muokotaji wako ni mimi hapa Shenda himself au Shenda Infos on Instagram. Leo nakurudisha nyuma kidogo mpaka mwaka 2007 2008 fulani hivi, Madee alipokuja na ngoma yake anasema hip hop haiuzi, hip hop hailipi, hip hop kibongo bongo ni bora ukauze pipi.
Hip hop haiuzi, hip hop hailipi, hip hop kibongo bongo bora muze pipi, wachache walosaliti na wapokonya maiki, wale waliobakia nitawafanya marafiki.
E bana, ilikuwa bonge moja la ngoma, ila ilimletea vita kubwa sana Madee kwenye hip hop na kwenye industry ya muziki Bongo Flava na hip hop kwa ujumla, kwa sababu wasanii wengi sana walimjia juu Madee kusema vile au kuimba vile. Kwa nini anasema hip hop haiuzi? Ni kama amewadharau, amewashusha wasanii wa hip hop, kwa sababu wapo ambao wanafanya hip hop ambao walikuwa na majina makubwa na wanafanya vizuri. Yeye kwa nini amesema anafanya hip hop? Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kulitoa ile okoto, kukupa negative na positive ya hayo matukio ambayo anasema Madee anasema hip hop haiuzi, na kwa namna moja au nyingine kwa sasa inavyoonekana kwenye game ni kama ile kauli au ile ngoma imemuumbua Madee mwenyewe, kwa sababu anasema hip hop haiuzi, lakini ni tofauti. Upande wa positive ilimpa Madee kwamba alivyosema hip hop haiuzi, watu wengi sana waliendelea kumfuatilia Madee. Kama unakumbuka vizuri, ndo kitu ambacho kilimpa nguvu sana Madee kwenye muziki. Sasa watu wanasema ni nani wanachana hip hop haiuzi, wakati kuna vichwa vikubwa sana kwenye game kama Professor Jay anafanya hip hop, Mheshimiwa Sugu anafanya hip hop, FA pia alikuwepo anafanya hip hop, Fid Q anatokea Madee anasema hip hop haiuzi. Kwa watu wengi sana walimpa sikio Madee, na baada hapo ngoma zake nyingi sana Madee zilienda mjini. Licha kwa hivyo, Madee pia alipata comment tofauti kama nilivyosema hapo awali, wasanii wengi sana wa hip hop walimdiss either face to face au wengine pia walitumia ngoma zao kumdiss Madee. Kuna hata mistari mingine baadhi ya wasanii wa hivi sasa wamechana pia kuhusu Madee. Anasema hip hop haiuzi, hayo ni maarifa ya Madee. Kuna baadhi ya msanii sitamtaja jina, ila ishachana hiyo hip hop kwamba haiuzi. So na hapa pia tunakuletea line zingine ambazo inamuumbua Madee au inamfanya Madee kusema hip hop haiuzi isiwe inafanya tena kazi, kwa sababu inaonekana wasanii wengi wa hip hop kwa sasa hivi ndo ameaminiwa zaidi kwenye uongozi, wanaaminika zaidi kwenye uongozi. Namzungumzia kama Joseph Mbilinyi, aliaminiwa na watu wa jiji la Mbeya mjini pale kuongoza jimbo hilo la Mbeya. Namzungumzia kama Professor Jay anafanya hip hop, wana Mikumi alikuwa anaongoza watu pamoja na wanyama, walimpa dhamana kuongoza jimbo la Mikumi pale. Unamzungumzia mtu kama MWANA FA, mbunge wa jimbo la Muheza pale Tanga. Unamzungumzia mtu kama Nikki wa Pili, ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuongoza pale wilaya ya Kibaha sasa hivi. Umeona? Unazungumzia pia kwa mara ya kwanza msanii wa hip hop anaaminiwa kwenda kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Hakuwahi kutokea msanii wa hip hop au msanii wote wa Bongo Flava kupewa nafasi hiyo ya juu kabisa katika uongozi serikalini. So MWANA FA ameaminiwa. Ukizungumzia hip hop imemuumbua Madee kwa sababu AY amekuwa msanii wa kwanza au msanii ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana katika mziki huu wa Bongo na anafanya hip hop, hip hop commercial, amechana sana. Inaaminika pia AY ndo msanii wa kwanza kwenda kushoot nje ya nchi, kufanya video kali na madirector wakali wa nje ya nchi na vitu kama hivyo. Licha hivyo kusema Madee hip hop haiuzi, lakini bado Madee alienda kusimamia wasanii wa hip hop. Yaani Madee anasema hip hop haiuzi, lakini wasanii wote ambao anawasimamia kwenye lebo yake ya Manzese Music Baby, MMB, Dogo Janja, unamzungumzia Maarifa, unamzungumzia Gaza, wote wanafanya hip hop, lakini yeye bado alisema hip hop hailipi. So unaweza kuona jinsi gani pia imemuumbua Madee. Anasema hip hop haiuzi, hip hop hailipi, kibongo bongo bora kauze pipi, lakini yeye bado anawaamini wasanii wa hip hop. Unamzungumzia Dogo Janja, Maarifa na Gaza. Kutokana na hiyo ngoma yake anasema hip hop haiuzi pia. Madee huyo huyo anasema hip hop haiuzi, lakini hakuacha kufanya hip hop. Ngoma zake zote tangu amesema Madee anasema hip hop haiuzi, alikuwa anachana na rap. Ngoma nyingi hapa amerap katikati, anasema hip hop haiuzi, lakini mfumo anaotumia ni ule ule ana rap. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hip hop haiuzi, lakini sasa hivi Madee imemuumbua hiyo ngoma yake mwenyewe. Nijaribu kumpigia simu Madee azungumze, lakini kwa bahati mbaya hajashika simu. So tutajaribu kumtafuta au kutafuta plan B, hata Maarifa naye azungumze, ni vipi hip hop haiuzi kweli Maarifa. So anaweza kutunyoshia maelezo kuhusiana na hili hapa. E bana, hii hapa ilikuwa ni East Africa TV okoto la leo. Unaweza ukaliokota kuondoka nalo, au kama pia naye una comment nyingine kuhusiana na hip hop haiuzi ya Madee ambayo imemuumbua sasa hivi. Wasanii wa hip hop wamepata mashavu, umeona bana, wanafuatiliwa, wanaingiza pesa kupitia muziki wa hip hop. Unaweza kachia comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV.